Kombolela na Noma, tuambie mpaka sasa hivi labda wewe unaona ipi sasa imevunja, imepasua miamba, iko pale mbele?
Upande wangu mi series zote nzuri kwa sababu zimefanywa na wasanii wote wa Tanzania na sisi wote wamoja, Amadi, Kobis.
Mimi nitakutajia vipengele maana Nitakutajia vipengele, unaona nataka kunikimbia.
Wote wote.
Nitakutajia vipengele afu utaniambia ipi the best kwenye kitu gani. Storyline.
Bro, kila mtu
Chagua moja kwenye storyline.
Ah, hapana. Kila mtu amedondokea sehemu zake. Wapo watu ambao huwaambii kitu na Kombolela kutokana na yale maisha ambayo wanashuti wanaishi watu wa Kombolela. Na watu wao kuna watu waambii kitu na Noma kutokana na maisha ambao wanaishi watu wa Noma. Kuna watu wanawapenda wale washikaji wanne. So ukiniambia sasa hivi nizungumzia, mimi nitazungumzia Noma kwa sababu Noma nafanya mimi. Niko kwenye Noma. Umeona, nitasema Noma kwa sababu ya washikaji wanne wana hivyo. Yaani hapa nikizungumzia Noma, lakini
Nani anakuvutia kule kwenye Kombolela?
Kwenye Kombolela Bistar.
Mmoja. Mmoja tu.
Bistar kwangu mimi ni star wangu wewe.
Basi.
Yaani mimi maisha yangu yote Bistar mimi ni star wangu. Yaani na ndio maana ulivyoniuliza sijapepesa macho. Bistar ndo star wangu.
Yeye ndo anayeua zaidi kule.
Kwangu mimi. Unasema anaua zaidi, kuna mwingine anampenda Kobis, kuna mwingine anampenda Mzee Kikala. Kwangu mimi.
Wewe mwenyewe una mashabiki wengi zaidi ya laki ngapi, milioni kadhaa mashabiki.
Alhamdulillah.
Wewe ukisema mtu wanakufuata huko huko.
Hamna.
Fulani kasema basi twendeni huko huko.
Kuna kila mtu na mawazo yake, lakini mi mawazo yangu Bistar kwangu ndo msanii wangu bora kwa upande wa pale anachokifanya kwangu mimi ya.
Okay.
Fanya kazi kubwa sana yule mama.